Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kampuni ya Samsung yasitisha utengenezaji wa Galaxy Note 7 baada ya kutolewa ripoti zaidi za kuwaka moto kwa betri zake. Ikiwa siku ya mwisho ya ziara yake Afrika, kansela wa Ujerumani Angela Merkel atoa wito kwa serikali ya Ethiopia kuwahakikishia raia haki yao ya kuandamana. Maslahi ya wasichana yasahauliwa duniani huku wengi wakilazimishwa kuolewa na wanaume wenye umri mkubwa. Katika habari za michezo usiku huu, Tyson matatani. Bingwa wa uzani wa juu Tyson Fury kufahamu hatima yake kesho baada ya mkutano wa bodi ya ndondi ya Uingereza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Samsung inakabiliwa na mgogoro baada ya kuahirisha mauzo ya simu yake mpya ya kisasa aina ya Galaxy Note 7. Inafuatia taarifa zilizopo tayari kuwa simu hiyo inalipuka na kuwaka. Kampuni ya kielektroniki kutoka Korea Kusini imewaambia walionunua simu hizo kuacha kuzitumia wakati inalifanyia uchunguzi tatizo hilo. Baadhi ya simu hizo zilizoshika moto, kampuni ilipeleka simu mbadala baada ya kutaka zirejeshwe. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Galaxy Note 7 yenye mng'ao maridadi ilitakiwa ijibu mapigo dhidi ya iPhone 7 mpya, hasa China ambako iPhone inathaminiwa sana. Lakini simu milioni 2.5 zilitakiwa kurejeshwa kiwandani mwezi mmoja uliopita baada ya betri zake kushika moto. Sasa kitu kile kile kinatokea tena kwa zile zilizokwisha badilishwa tayari. Kampuni ya Samsung sasa inawaambia wateja wake kuzizima na kuacha kutumia simu hizo kabisa, na kwa wauzaji wake kuacha kuziuza na kubadilisha simu hizo. Kwa upande mwingine, Samsung inapinga mahakamani kesi ya kulipa dola milioni 400 kwa kuiga baadhi ya sehemu za iPhone. Ikiwa na betri zinazolipuka na kesi mahakamani kwa kuiga ubunifu wa Apple, kampuni ya kielektroniki ya Samsung inakabiliwa na mgogoro. Inatokea wakati mbaya kwa kampuni. Mkuu wa Samsung anauma mahututi mwaka mzima sasa. Mwanaye wa kiume ndiye msimamizi, lakini watu wanahoji uzoefu wake.
It's a reputational damage that is the biggest thing because Samsung spent billions and billions of pounds over many years marketing and building up a trusted brand, and then you get exploding phones like that.
Sifa kuharibika ndio kitu kikubwa, kwa sababu Samsung imetumia mabilioni na mabilioni ya paundi kwa miaka mingi kujenga jina la kuaminika kwa wateja, na kisha unapata simu zinazolipuka kama hivi.
It questions the reliability of all their products, but particularly the mobile handsets.
Inakufanya uoji uhakika wa bidhaa zake zote, na hasa simu zake za mkononi.
Mobile phones make them a lot of money as well.
Simu za mkononi zinaleta faida kubwa na fedha nyingi vilevile.
Reliability of all their but particularly the mobile handsets. Mobile phones make them a lot of money as well.
Ni wazi Samsung ina kazi ya kufanya maamuzi magumu. Je, iachane kabisa na Galaxy Note 7 na ikubali ni kazi mbovu, au iifanyie marekebisho tena na kurejesha sokoni?
Kwanza ni usalama wangu, japokuwa naipenda sana sana Samsung.
I wouldn't want my phone to blow up in my hands, right?
Nisingependa simu yangu inilipukie mikononi mwangu nikishuhudia hivi hivi.
So I probably get my phone to blow up in my hands, right?
Kwa hiyo labda nitanunua iPhone, ndicho nitakachokifanya siku hizi.
So I probably get an iPhone. That seems the best thing to do these days. Probably get an iPhone. That seems the best thing to do these days.
Apple haijasema chochote kuhusu tatizo la betri za Samsung kulipuka, lakini inapata bakshishi ambayo haikuwahi kuitarajia. Zawadi Machibya, BBC.
Tulitembelea mitaa ya Nairobi na kuzungumza na baadhi ya wateja wa simu. Haya ndiyo maoni yao kuhusu taarifa hizi.
Singeweza kununua simu hizo, manake hiyo ingekuwa ni kama kuharibu pesa. Afadhali ninunue simu muundo nyingine kuliko kuendelea kununua hizo simu za Samsung kabla hawajarekebisha shida hiyo.
Ningenunua kwa sababu kama hiyo ndiyo simu ambayo ninayoitumia na ninapenda brandi hiyo, basi sina budi ila kutafuta version nyingine ambayo haina mashida kama zile ambazo brandi hiyo ambayo imepatikana nayo ikiwa nayo. Na tena Samsung waliweza kutoa habari ya kwamba wamegundua ya kwamba simu zenyewe zina matatizo na kwa hivyo wanarekebisha. Kwa hivyo nitaendelea kutumia kwa sababu ninaipenda.
Nimesikia kuhusu simu hiyo na siwezi kuiamini wala siwezi kuitumia tena.
Bado ningetumia simu hiyo hiyo kwa sababu tunajua mimi mwenyewe pia bado ni mwanabiashara na hakuna vile unaweza niambia ati juu hii kitu imeharibika kwa sababu ya hitilafu fulani nitaacha kuitumia. Juu mi naamini kwa Samsung, so bado nitatumia Samsung.
Naam, ni baadhi ya wakazi huko Nairobi, Kenya. Kutoka Dar es Salaam sasa naungana kwa njia ya Skype na John Mashaka, mchambuzi wa masuala ya uchumi na vile vile biashara. Karibu sana Mashaka. Hali hii inaiweka wapi kampuni ya Samsung kibiashara duniani?
Kama unavyofahamu, Samsung ni jina kubwa sana kwenye masuala ya kiteknolojia. Samsung iko katika kila pembe ya dunia, mijini, vijijini, tukizingatia kwamba kampuni hii inatengeneza bidhaa mbalimbali zenye ubora wa hali ya juu kwa watu wa matabaka yote, masikini na tajiri. Hii simu ya Note 7 inayoleta matatizo ni moja tu ya bidhaa za Samsung. Kwa maana hiyo ni tatizo la muda mfupi ukizingatia jina ambalo Samsung imejijengea.
Kuna taarifa kuwa mauzo ya hisa zake yameshuka ghafla sokoni. Ushindani wake utakuwaje baada ya pigo hili, japo unasema kwamba ni hiyo tu moja?
Kweli mpaka sasa Samsung imepoteza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 25 leo pekee katika masoko ya hisa barani Asia na hata Ulaya imepoteza 8%. Hii ni pigo kubwa sana na sio dalili nzuri katika ushindani wa kibiashara hasa na hapo. Nadhani ni wazo zuri wamesitisha mauzo yake, mauzo yote ya Note 7 ambayo ndio chanzo cha matatizo yanayoikumba Samsung kwa sasa. Lakini nafikiri wamechelewa kidogo kusitisha haya mauzo na itawachukua muda kurudi tena katika hali ambayo walikuwepo zamani kwenye ushindani.
Unadhani inaweza kuibuka tena kibiashara baada ya kama ulivyosema imejijengea imani kubwa kwa wateja wake duniani, lakini labda vitu kama hivi vimeshawahi kutokea, inaweza ikarejea tena?
Wateja na wapenzi wengi hasa mataifa yaliyoendelea ambayo wanakuwa sensitive kwenye masuala kama haya, nafikiri wameangushwa kinamna fulani. Lakini tukumbuke kwamba mwaka 1999 kuna kampuni ya Marekani inayoitwa Firestone ilipata kashfa kubwa sana ambapo magari yalikuwa yakianguka ovyo ovyo wakitumia matairi ya Firestone, na baadhi ya watu walifariki, lakini miaka miwili baadaye walirudi na kujenga imani na wateja wake. Samsung ni kampuni kubwa sana yenye ubunifu wa kipekee. Kosa walilolifanya ni kuchelewa kuliondoa hii bidhaa sokoni mapema, lakini tuna imani kwamba kulingana na nguvu walionayo ya kifedha na teknolojia watarudi kwenye hali yao ya kawaida ya kibiashara.
Shukran sana. Huyo ni John Mashaka akiwa mjini Dar es Salaam, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na biashara. Na ukitaka basi maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa fedha wa Afrika Kusini Pravin Gordhan atafunguliwa mashtaka ya udanganyifu anaodaiwa kufanya wakati alipokuwa mkuu wa idara ya kodi. Yeye amepuuzilia mbali na kusema ni ufisadi wa kisiasa, lakini mwendesha mashtaka wa taifa amesema hapakuwa na sababu zozote za kisiasa. Burundi imewapiga marufuku wachunguzi watatu wa Umoja wa Mataifa nchini humo baada ya wao kuishtumu serikali kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Ripoti ya wachunguzi hao imesema maelfu ya watu wamekuwa wakiteswa, kudhalilishwa kingono au kutoweka wakati wa fujo za kisiasa nchini Burundi. Donald Trump amewashambulia vikali wanachama wenzake wa Republican kupitia Twitter. Mgombea huyo wa urais amewashutumu kwa kutokuwa waaminifu na amesema mashambulizi yao dhidi yake yamekifanya chama cha Republican kuwa kigumu zaidi kuliko cha mgombea mwenzake wa Democrat Hillary Clinton. Awali alitaja spika wa bunge Paul Ryan kuwa ni kiongozi dhaifu sana asiye na ufanisi. Ziara ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel barani Afrika imekamilika kwa kuzuru Ethiopia. Akiwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Haile Mariam Desalegn hii leo, Kansela Merkel ameonya dhidi ya matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Ziara yake imekuja siku chache baada ya serikali ya Addis Ababa kutangaza miezi 6 ya hali ya hatari wakati ikikabiliana na machafuko ya kisiasa. Kansela huyo wa Ujerumani ametembelea Mali, Niger na Ethiopia kutafuta maeneo ya uwekezaji ambayo yatazuia wahamiaji kwenda Ulaya. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anaarifu zaidi kutoka Addis.
Ni juhudi za kusaka uhusiano wa karibu wa kiuchumi na Ethiopia pamoja na bara zima. Ziara ya Angela Merkel imekuja wakati Ethiopia inapitia wakati mgumu.
Nchi hii kwa sasa ipo katika hali ya tahadhari kufuatia miezi kadhaa ya maandamano na ghasia za kupinga serikali kutoka kwa jamii mbili kubwa zaidi hapa. Na Merkel hakusita kulizungumzia suala hilo mwiba kwa kuipa changamoto serikali kuruhusu jamii za Oromo na Amhara kufanya maandamano kwa uhuru.
Dass man die Gespräche mit den Menschen, die Probleme haben, offen führen sollte.
Nimeomba kuwa na mazungumzo ya wazi na watu hao wenye matatizo, kwa sababu ni matatizo ya kiraia katika jamii inayoendelea, na mitandao ya kijamii huleta jukwaa kubwa zaidi la kujieleza.
Sie haben eben auch darauf hingewiesen, eine lebendige Zivilgesellschaft gehört zu einer sich entwickelnden Gesellschaft.
Lakini waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn ametetea kuwekwa kwa hali ya hatari, akisema ni muhimu katika kupambana na kile alichotaja kuwa wahuni wanaotumia mwanya wa maandamano ambayo ni halali.
Ethiopia is committed for democratization. Ethiopia is committed to have a multi-party democracy as per our constitution.
Ethiopia iko makini katika kuwa na demokrasia ya vyama vingi kwa mujibu wa katiba, na Ethiopia inazingatia kuhakikisha haki za binadamu zinatekelezwa.
And Ethiopia is committed to have human rights observed. Ethiopia is committed to have, civic society and civic groups engagement.
Ethiopia iko makini kuzungumza na makundi ya kijamii na ya kiraia, lakini Ethiopia pia inapinga makundi yanayotumia ghasia na fujo.
But Ethiopia also is against any violent extremist armed struggling groups.
Ethiopia inaonekana kama kitovu kikuu cha wahamiaji wanaofanya safari za kwenda Ulaya. Ziara hii ya Angela Merkel ilidumu siku tatu tu hapa barani Afrika, lakini usiku wa leo anaporejea nyumbani atakuwa na matumaini kwamba huu ndio mwanzo wa uhusiano mpya na wa kudumu kati ya Ujerumani na bara hili. Na ni hapa ambapo kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametangaza mipango ya kuandaa mkutano mkubwa kuhusu Afrika mwaka ujao. Matumaini yake ni kuwa nafasi za uwekezaji zikianzishwa Afrika zitazuia Afrika kukimbilia Ulaya. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Kampuni ya simu ya Samsung imeacha kutengeneza simu zake za kisasa aina ya Galaxy Note 7 baada ya kuripotiwa kushika moto na sio salama kwa matumizi. Wamiliki wanatakiwa kurejesha simu hizo ili warejeshewe fedha au kupewa aina nyingine ya simu. Kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel ameionya serikali ya Ethiopia dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Bi Merkel alisema haya mjini Addis Ababa baada ya kukutana na mwenyeji wake Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn. Ethiopia imeweka sheria ya hali ya hatari kwa kipindi cha miezi 6. Leo ni siku ya kimataifa ya kuangazia juu ya maslahi ya mtoto wa kike, na tunazungumzia juu ya wasichana wengi wenye umri mdogo na ambao maslahi yao yamesahauliwa. Kuanzia Niger hadi Somalia, kutoka Afghanistan hadi India, wasichana hata wale wa umri wa miaka 10 wamekuwa wakilazimishwa kuolewa na wanaume wenye umri mkubwa. Hebu tuangazie baadhi ya tarakimu hizo. Kila baada ya sekunde 7 msichana chini ya umri wa miaka 15 huolewa. Hayo yanamaanisha leo kuna wanawake milioni 700 ambao waliolewa kabla ya kutimia umri wa miaka 18. Vita na umaskini ndio matatizo makubwa zaidi, na familia nyingi za wakimbizi zikiwaoza binti zao ili kuwaepusha kunyanyaswa kimapenzi. Tarakimu hizi ndio mbaya zaidi barani Afrika. Asilimia kubwa ya ndoa za watoto hufanyika katika mataifa ya Niger, Chad, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mali na Guinea. Kuzungumzia zaidi juu ya suala la watoto wa kike kuozwa hasa kwa wale wenye umri mkubwa, mgeni wetu ni Nahashon Alwoka akiwa mjini Nairobi na ambaye ni mkurugenzi wa utetezi katika kanda Afrika Mashariki na Kusini, shirika la Save the Children. Karibu sana. Zamani wengi walilaumu utamaduni wa kuwaoza wasichana kutokana na mila na desturi, lakini sasa imekuwa hadi vita na ufukara unazidisha sana idadi ya watoto wanaolazimishwa kuolewa. Kivipi?
Ni ukweli vita na umaskini unazidisha ndoa ya mapema ya watoto. Na kitambo tulikuwa tunaeneza haya tabia, lakini kwa sasa tuna ufahamu zaidi, kuna utafiti na tunajua kuwa ndoa ya mapema kwa watoto ni ukiukaji wa haki. Na pia inaweka hali ya maisha ya watoto katika hatari kwa vile hawajakomaa kimwili na hata vile vile kimawazo. Na kwa sasa tunajua kuwa ndoa ya mapema inafanya watoto ambao wanakuwa wajawazito, wengi wao wanakufa katika ile hali ya kuzaa, na hata watoto ambao wanazaa wenyewe pia huwa wana hali ngumu ya maisha, na hata wengine hukufa.
Kwa hivyo ni jukumu kuwa kwa sasa jukumu ya kila mtu kuhakikisha kuwa tunapatia wasichana hali ya maisha ya usawa na kuwapatia nafasi za masomo na hata kushughulikia sera.
Naam. Nahashon.
Ndio Zura.
Wazazi wengi na watoto pia wakati mwingine huona hawana mbadala, hasa familia za kimaskini, wafanye nini?
Ndoa ama kuoza watoto mapema haisaidii yoyote, na ni lazima tuwafahamishe waweze kupatia watoto wote wavulana na wasichana usawa katika maisha, wote wapewe elimu. Na kwa sasa tunaona wakina mama wengi ambao wamepata elimu na wanashughulikia taifa zao kwa njia tofauti tofauti. Ndoa ya mapema sio suluhisho kwa tabu ama ukosefu ambao jamii inapitia.
Lakini
Kwa hivyo ni bora
Nahashon, wewe afadhali kwanza wewe ni mwanamme, uko kijijini labda au popote, hali yako sio nzuri sana, una umaskini. Amekuja mwanamme yuko tayari kukuoa, angalau atakuwa amekusaidia. Una watoto 10, amekusaidia angalau huyo mtoto mmoja wa kike kumsitiri, utakataa?
sio haki, sio haki, nitakataa. Na hii ndio jambo tunafaa kuelimisha watu kuelewa kuwa kuna jinsi tofauti ya kusaidia hali kama hiyo. Tupatie watoto wote nafasi ya kusoma na nafasi ya kufanya uamuzi ya maisha, uamuzi muhimu katika maisha yao. Ndoa ya mapema ama kuozwa kwa wasichana lazima tuseme sio suluhisho yoyote kwa ile ukosefu ama umaskini ambao tunapitia wakati wowote maishani.
Shukran. Shukran sana. Huyo ni Nahashon Aluoka, mtetezi huyo akitokea huko Nairobi. Tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania mwanzoni mwa mwezi Septemba liliripotiwa kusababisha vifo vya watu 17 na kujeruhi zaidi ya watu 200 huku likiacha uharibifu mkubwa wa majengo na mali zingine za watu. Mwezi mmoja umepita tayari tangu litokee. Mwandishi wetu Sammy Awami alikwenda Bukoba kuangalia hali inaendelea vipi.
Matayarisho ya mwanzo mpya. Hili ni moja ya majengo katika moja ya shule kongwe hapa Tanzania, shule ya sekondari Ihungo, liliharibiwa vibaya na tetemeko. Na sasa wakandarasi wanaandaa eneo ambalo mabweni, madarasa na nyumba mpya za walimu vitajengwa. Vifaa vyote vya muhimu na rasilimali watu vipo hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Na hii ni kwa sababu kuna wafadhili wa uhakika, lakini pia serikali inafuatilia kwa karibu sana mradi huu. Lakini huko kwingine ambako kuna watu walioathirika pia na tetemeko hili, hali ni tofauti kabisa. Jenisia ni mama wa watoto wanne, na kama ilivyokuwa kwa maelfu ya waathirika wengine wa tetemeko, alipoteza nyumba yake na kuokoa vitu vichache tu. Akiwa hana kipato cha uhakika, aliweka matumaini yake katika msaada wa serikali. Leo hii amekatishwa tamaa.
Ndani humo tunaishi, tunalala watu 10. Kwa hiyo tunavyoiuliza serikali kwamba msaada ikoje, wanasema itakuja. Kwa hiyo nilipewa turubali, mkeka, kilo 2 za sukari na maharage kilo 2.
Wengine wamechoka kutegemea msaada wa serikali. Taratibu kama hivi wameanza kujenga upya maisha yao, hatua moja baada ya nyingine.
Kwetu sisi hatuna roho tena ya kusema serikali itatusaidia. Sisi tunajikusanya kwa nguvu zetu, unaamka asubuhi hivyo hivyo humo humo, uendi kutafuta hata mia huko kwako, unaangalia ufanyeje.
Baada ya kuguswa na uharibifu uliosababishwa na tetemeko katika mji huu, wahisani wengi walijitokeza na kutoa fedha na mali mbalimbali. Lakini utolewaji wa taratibu wa misaada kwa waathirika ndio umewafedhehesha wengi, ikiwa ni pamoja na mashirika ya misaada.
Watu wanarejea katika hali yao ya kawaida kwa udogo sana, kwa sababu matatizo bado ni makubwa katika jamii, changamoto bado ni nyingi, shughuli za uzalishaji zilisimama kwa watu wengi, na upatikanaji hata wa hiyo misaada bado ni mdogo kulinganisha na ule uhitaji halisi.
Serikali haikupatikana kujibu shutuma hizi za utolewaji wa taratibu wa misaada. Waathirika wengi hivi sasa wamegundua kwamba kurudi katika hali zao kama za zamani itachukua muda mrefu.
Lakini ni mwendo huo wa taratibu wa kufikia huko ndio unaowaumiza wengi. Sammy Awami, BBC, Bukoba.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, nahodha wa England Wayne Rooney kuanzia benchi usiku huu katika mechi ya kufuzu kucheza kombe la dunia dhidi ya Slovenia. Utamsikia anasemaje kuhusu hilo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Bingwa wa uzani wa juu duniani Tyson Fury huenda akanyang'anywa leseni yake ya kupanda ulingoni. Mkutano wa bodi ya ndondi ya Uingereza unatazamiwa kukutana kesho. Suala la Fury linatarajiwa kuzungumzwa kesho na maafisa wa bodi baada ya kukutwa akitumia dawa za kulevya nchini Marekani. Vile vile Fury hivi karibuni alikiri kwa maneno yake kuwa amewahi kutumia dawa za kulevya aina ya cocaine. Iwapo atapokonywa leseni na kupigwa marufuku, itakuwa uthibitisho wa kufanyika kwa pambano kati ya Vladimir Klitschko na Anthony Joshua kuwania mataji ya uzani wa juu yatakayokuwa hayana mwenyewe. Nahodha wa timu ya taifa ya England Wayne Rooney ataanzia benchi usiku huu katika mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia dhidi ya Slovenia. Kiungo wa Liverpool Jordan Henderson atachukua mikoba ya unahodha. Meneja wa muda England Gareth Southgate amesema ni hatua ya kimkakati na wala haina uhusiano wowote na kushuka kwa kiwango chake hivi karibuni. Rooney hivi karibuni amekuwa akiwekwa benchi hata na klabu yake ya Manchester United. Baadhi ya mashabiki walimzomea Rooney kwenye mchezo dhidi ya Malta. Rooney ambaye ameichezea England kwa miaka 13 mfululizo amesema kuanzia benchi hakumathiri.
I made it clear last time I was here what my plans were, and them plans won't change.
Nilisema mara mwisho nilipokuwa hapa kuwa mipango yangu iko pale pale na haijabadilika, wala sioni aibu.
Whether listen, there's no embarrassment. I show great pride in playing for my country,
Kwangu mimi ni sifa kubwa kuichezea nchi yangu. Ikiwa ni kukaa benchi ni sawa tu, hakuna kilichobadilika katika mustakabali wangu.
and whether that's from the bench, then that's from the bench. Nothing has changed in terms of my future.
Katika riadha, Kenya ilizoa nafasi zote za juu katika mbio za marathon za Chicago mwishoni mwa wiki. Nafasi za nne za juu kwa wanawake zilikwenda kwa Kenya, nafasi ya kwanza ikichukuliwa na Florence Kiplagat. Kwa upande wa wanaume, nafasi tano za juu zilikwenda kwa wanariadha kutoka Kenya, Abel Kirui akimaliza katika nafasi ya kwanza na kuzoa donge nono la dola 100,000, na bila shaka ndio moja ya sababu za kuserebuka baada ya ushindi huo. Ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na simu mpya ya kisasa aina ya Galaxy Note 7 kulipuka. Rukundo Abdusalam Kiba wa Burundi anasema inapaswa washukuriwe waliotoa taarifa hizo, maana wengi tungekufa bila kujua. Siku Temba yeye anasema natumia simu hii na mpaka sasa haijaniletea tatizo lolote, ila sijui siku za usoni itakuwaje. Simu hii nimeipenda zaidi kuliko simu nyingine yoyote. Na hapa vile vile na Twitter yake Salum Makamba anasema naipongeza Samsung kwa kutambua tatizo mapema na kwa uamuzi uliochukua kwa wateja wake, naendelea kuiona kuwa bora. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.